Kwa majina naitwa Saidi Sefu Hassani, natakia Tanzania wote heri ya Christmas na mwaka mpya. Msiache kutazama Sanga Media TZ. Karibuni.
Kwa majina naitwa Agnes Noel, natakia Watanzania wenzangu heri ya Christmas na mwaka mpya. Karibuni kuangalia Sanga Media TZ. Asanteni sana.
Habari ndugu wa Tanzania, kwa majina naitwa Helen Matias. Napenda kuwatakia heri ya Christmas and Happy New Year. Endelea kutazama Sanga Media TZ. Karibuni.
Naam, hii ni Sanga Media TZ. Nawatakia ndugu zangu wa Tanzania heri ya Christmas na mwaka mpya. Leo hii Mwenyezi Mungu katupa pumzi tena. Leo katika kipindi cha Fair Play tutagusia michezo mbalimbali ikiwemo mchezo ambao ulichezeka majira ya saa 1 usiku kati ya Azam Football Club dhidi ya JKT Tanzania ambao uliisha kwa ushindi aliopata Azamu mabao 3-1 uliofanyika katika uwanja wa Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mechi kwa ujumla ilikuwa nzuri, tena nzuri sana. JKT walijitahidi kumaintain mchezo wao, lakini isipokuwa bahati wakapata kupoteza magoli 3-1. Ile silabasi yao wacheza nao kwa Simba wakajaribu kuionyesha kwa Azamu, lakini mpira una matokeo ya kikatili. Akaziacha pointi zote tatu kama alivyoziacha kwa Simba au kwa Yanga pia. Manake JKT anajitahidi sana kucheza kwa hali ya juu na hizi timu zinazotoka ukanda huu wa Dar es Salaam. Alijitahidi kujipapatua kwa Yanga African, isipokuwa bahati akaambulia goli 2-0. Akaja akajipapatua tena kwa Simba Sport, akaja kufungwa goli 1. Leo hii tena amepoteza goli 3-1. Moja kwa moja kwa matokeo haya yatampeleka Azam FC mpaka katika nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi, akifuatiwa na Singida nafasi ya nne ambaye anatarajiwa kucheza kesho akimkaribisha Simba Sport Club katika uwanja wa CCM Liti uliokuwa katika mkoa wa Singida. Simba moja kwa moja naye anataka kujihakikishia au kujitilia minyama katika nafasi yake ile ya juu, ili mradi asije kuipoteza, maana ligi ya sasa hivi imekuwa ya ushindani sana. Endapo unapofanya vibaya, kosa moja ukifanya unahukumiwa. Simba naye kwa maelezo amesema wamejipanga na wanataka pointi tatu kwa aina yoyote. Na pia msemaji wa Singida Bwana Hassani naye hakuwa kinyonge, naye kasema hizi pointi tatu muhimu wanazitaka. Na pia mechi ya Singida na Simba inakuwa si rahisi, si rahisi hata kidogo. Hata mwaka jana tuliangalia mchezo ambao ulichezeka pale CCM Liti, Simba aliambulia magoli 2-1 na goli lenyewe la pili alolipata Simba lilikuwa na utata kwelikweli, mpaka wachezaji wa Singida ikawa tena mshike mshike kwa marefa nini kuwakunja kunja pale. Unajua tena Singida nao msimu huu wamesajili, wana kikosi kipana, wana wachezaji wazoefu kama akina Marouf Tchakei, akina Rupia, golikipa mahiri ambaye amedakia Dar es Salaam Young Africa bwana Metacha Boniface Mnata. Kwa hiyo mechi itakuwa ya kiushindani sana, itakuwa ya vute ni kuvute, nguvu nyingi zitatumika, akili pia ikiwemo, ili mradi kila mtu apate matokeo kwa kile alichokiandaa mazoezini. Pia Simba Sport Club kesho Kibu atakuwepo katika sehemu ya kikosi kama akipata nafasi, kutokana na ziara yake aliyoenda kufanya Marekani huko kashaimaliza. Kwa hiyo Kibu Dennis amesafiri na timu, kama mwalimu atampa nafasi basi na yeye atapata kucheza katika hiyo mechi. Tunaiangalia Simba ambayo Inacheza mpira kipindi cha kwanza, zeni kipindi cha pili ikifika inakuwa kama wachezaji na benchi la ufundi wanakuwa kama wanakuwa milizika fulani na matokeo watayopata kipindi cha kwanza. Tunaangalia mfano ile mechi iliyopita dhidi ya JKT, unakuta Simba wame maintain mchezo vizuri, dakika moja sasa mwalimu wale watu waliofanya vizuri, sawa, ni mambo ya kiufundi. Wale waliofanya vizuri unachukulia mfano kama Awesu Awesu, ile mechi kacheza vizuri, kuliko hakuna haja ya kumtoa kina Awesu Awesu, yalikuwa timu imebalance. Kwa hiyo pia haya mabadiliko wanayofanya Fadlu Davids siku moja atakuja kumkosi, unakuta timu inacheza vizuri kabisa. Yaani sometime inakuwa si lazima kufanya sabu, yalikuwa timu inacheza vizuri. Lakini Fadlu amekuwa bado kwenye sabu zake anazozifanya, saa wote wacheze, lakini zinakuwa sio nzuri sana, hata mashabiki zinawakata sometime moja. Lakini ndio hivyo, muhimu pointi tatu naye anafanikiwa kuzipata. Basi hivyo hivyo kialhamdulillah, Simba nao wanashinda hivyo hivyo, na huwezi kuona makosa ya namna hiyo mpaka timu ipoteze. Lakini kama unakuta timu inashinda tu kila siku inashinda, hata kama kuna makosa kama hayo yanakuwaga yanafichwa. Msimamo wa ligi yetu ya Tanzania bara kama tunavyoona kabisa hapa, anayeongoza ligi bwana Simba Sport Club akicheza michezo yake 14, akishinda 12, akidraw mchezo mmoja, akiruzi mmoja. Goli zake kwa ujumla alizoshinda na alizofungwa ni 30. Goal difference zake 25. Yanga Africa akacheza mchezo 14, ameshinda 12, hajadraw hata mmoja, akapoteza miwili, ana pointi zake 36. Anafuatiwa na Azam mwenye pointi 36 na yeye anafuatiwa na Singida mwenye pointi 33, anakuja Tabora na pointi 25, Fountain Gate ana pointi 20 ambaye anatarajiwa kucheza na Yanga tarehe 29 katika uwanja wa KMC Complex. Pia kuna Mashujaa ambaye mwenye pointi 19, kuna JKT ambaye leo kacheza na Azam kapoteza goli 3-1 na pointi 19 na yeye. Coastal Union nafasi ya 10 ana pointi 17, Namungo ana pointi 17 nafasi ya 11, Dodoma Jiji nafasi ya 12 ana pointi 16, Tanzania Prison nafasi ya 13 ana pointi 14. Tatu za mwisho kuna Pamba na pointi 12 nafasi ya 14, nafasi ya 15 Kagera Sugar na alama 11, na ya mwisho kabisa Robeba wenzake Ken Gold akiwa na alama 6 akipoteza michezo 12, akishinda mmoja, akidraw mechi tatu. Na pia kwamba usimkatie tamaa Singida kwa sababu kwa msimamo wa ligi ulivyosimama bado hujachangamka sana, huenda naye akafanya maajabu Ken Gold kwa usajili wa dirisha dogo, naye anaweza kuleta vyuma basi timu ikafanya vizuri. Busia leo kuna michezo miwili inatarajiwa kucheza, mmoja upo uwanjani saizi, Brighton dhidi ya Brentford. Brighton wakiwaalika Brentford katika uwanja wao wa nyumbani. Mpaka sasa hivi matokeo bado nunge kwa nunge, na majira haya nayo saizi saa 5 kamili kutakuwa na game nyingine ya Arsenal akiwa ugenini akiwakaribisha mafarasi wa jiji Ipswich Town. Game ambayo itakuwa ni nzuri sana. Ipswich Town alianza vibaya katika ligi kuu ya Uingereza. Alikuwa bado hajajipata, sijui labda unaweza kusema labda uzoefu, alikuwa nafasi ya mwisho kabisa ni katika zile mechi za mwanzo. Ipswich Town yani alipoteza zote, yani mpaka watu wakamkatia tamaa kwamba akasema huyu mtu huenda akarudi alipotoka huko. Lakini Mungu si Asumani, ndio tunasema yale yale ya Ken Gold, usimkatie mtu tamaa. Naye kajitafuta tafuta sasa hivi kajipata kidogo na vipointi vyake 12. Endapo akifanikiwa kupata pointi 3 dhidi ya Arsenal anapata pointi zake 15, naye kidogo atajitoa katika ule mstari wa kutaka kushuka daraja, na tetesi mbalimbali tugusia za usajili ikiwemo mchezaji wa Simba Kibu Denis. Taarifa bado hazijawa official sana kwamba klabu ya Amazulu ya South Africa imeonyesha nia ya kumtaka mshambuliaji wa Simba Sport Kibu Denis Prosper. Sasa sijui kama Simba Sport nao watakuwa wako tayari kumwachia mchezaji wao ambao ninaweza kusema kwa sasa hivi kwa toka Chama aondoke Simba, aliyekuwa kwa sasa hivi anaibeba Simba ni Kibu Denis Prosper, na ndo kama hivyo nao Amazulu nao inavyosemekana wamepeleka ofa yao na wao euro 175 wamepeleka kutingisha pale kwa Kibu Denis. Kwa viongozi wa Simba hapa bado wanananilii, wanaulizana vipi aende dogo huyu ama vipi? Lakini ndo hivyo pia kuna tetesi nyingine kibao kibao kama bwana Okelo naye kuhitajika na Simba Sport Club. Naona kuna bwana Joseph Gwede naye kaachwa rasmi na Singida Big Stars, na bwana coach kipa aliyekuwa wa kocha wa magolikipa wa Simba Sport Club Daniel Cadena naye hatimaye kapata shavu naye baada ya kuachwa na Simba, naye kalipata shavu Al Hilal Tripoli. Wale akina Mabururu ambao Simba wamewahukumu hapa uwanja wa Benjamin Mkapa goli 3-1 mechi ya kufuzu hatua ya makundi ya shirikisho. Na kuna mengi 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 sana tutazidi kuwajuza. Hii ni Sanga Media TZ.